Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo nakwenda kureview beat ya Zuchu akiwa ameshirikiana na Joeboy. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi kwenye beat yetu, cha kwanza kabisa nilichofanya, nilianza kwanza kutafuta tempo ya beat. Kama unavyoona, nimetafuta tempo ya beat nimepata 94, lakini wewe unaweza ukajaribu 95, 93 ukapata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Cha kwanza kabisa kuanza kukipiga kitakuwa ni kick. Nitakuja hapa, nitakliki 4 step. Kama unavyoona kimetokea hiki kitu hapa. Baadaye nitakuja kuweka bars urefu hapa, urefu kama wa bars kama 4 hivi. Kwa hiyo nitakuja kukliki hapa, baadaye nitakuja kuzifili hizi zote ili zitoshe urefu wa bars kama 4. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuziselect hizi hapa, niziongeze urefu, baadaye nitakuja kuongeza noti hapa, nitakuja kuongeza na noti nyingine hapa. Ukisikiliza itakuwa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio kick ilivyokuwa inaenda. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupiga snare. Kwa hiyo baada ya kupiga hivyo, nitakuja kuziselect hizi zote, nitakuja kuziongeza urefu tena mpaka hapa. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kuicopy hii hapa, nitakopi hii, nitakuja kuipaste hapa, nitakuja kuipaste hapa, nitakuja kuipaste na hapa. Zote kwa pamoja zitasikika hivi. Baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga hii hapa sheka, ambapo sheka yangu ya kwanza italia hapa na hapa. Tuisikilize. Nitakuja kuipiga na hapa. Sasa ambacho nakifanya kingine, nitakuja kupunguza hii urefu wa hizi sheka ya mwisho inavyolia ili hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kuselect hapa, nitabonyeza Control B. Kwa hiyo nitakuwa nimepata urefu wa bars kama 5 hivi. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga sheka ya pili, ambayo sasa hivi hii sheka itakuja kufill eneo lote hili. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga hii hapa kama kangoma fulani hivi. Kwa hiyo ngoma yangu ya kwanza itakaa hapa, na ngoma yangu ya pili itakaa hapa, na ngoma yangu ya tatu itakuja kukaa huku mwishoni. Kwa sababu zinalia octave ya juu, nitaishusha octave moja chini. Baadaye nitakuja kuzisogeza tena hapa. Nataka kitu kama hiki kilie tena hapa hapa. Baadaye nitakuja kuziselect zote, nitazifanya zilie bars 5. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitalia hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi drums zilivyopigwa. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga kodi. Kwenye kodi nita click hapa kwenye piano roll, noti yangu ya kwanza itakuwa ni kwenye D. Kwa hiyo hii ndio itakuwa noti yangu ya kwanza na nitapiga D minor. Kwa hiyo noti yangu nyingine itakuja hapa na noti yangu nyingine itakuja mpaka hapa juu. Lakini nitakuja kuirudia tena hii D mpaka huku mwishoni ili kuongeza ujazo kwenye hii kodi ya kwanza. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu nilichokuwa nakitaka. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga noti A. Kwa hiyo nitazichukua hizi hapa, nitazipeleka kwenye A. Kwa hiyo itasikika hivi. Baadaye nitakuja kuzibeba hizi hizi tena noti, Nitakuja kuzipeleka kwenye G sharp. Safari hii nitakuja kupandisha hii hapa noti ije kulia hapa juu, iwe kama ni flat fulani hivi hapa juu. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Baadaye kodi ya mwisho hii itakuja kujirudia huku mwishoni, nitakuwa nimemaliza mzunguko wa kodi yangu niliyoipiga. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kujazilizia noti za bass. Kama unavyoona nilikuwa nimeshaanza na noti hizi hapa, baadaye nitakuja kujazilizia zingine hapa. Nitakuja kuzichukua hizi hizi, nitazipeleka octave moja chini, na ukisikiliza zitalia hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga gita. Gita na yenyewe nitapiga kama kodi hizi hizi nilizozipiga. Kwa hiyo nitakopi hii hapa, nitakuja kuipaste hapa chini. Sasa nitakachokifanya nitafuta hizi noti za bass zote. Baadaye nitabonyeza Alt pamoja na S, itatokea kama hii hapa Strummer. Kwa hiyo hii hapa itakusaidia wewe kutengeneza hizi noti ziwe na variation fulani hivi nzuri. Kwa hiyo nitakachokifanya, utaweza kucheza na time hapa. Kama unaona nikicheza na time noti za juu zinasogea, za chini zinabaki vile vile. Ukicheza na velocity, velocity itabadilika huko chini. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza accept, kwa hiyo itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kitu kingine nitakuja kupiga kama kujazilizia kama vocal fulani hivi. Kwa hiyo nitakuja kucopy tena hizi hizi kodi, nitakuja kuzipaste hapa kwenye hii vox. Baadaye kitakachokuja kutokea, nitafuta noti za pili zote, sitaki iwe inashindana na hizi zingine. Baadaye nitairudisha vile vile ilivyokuwa mwanzo hii. Baadaye nitakuja kupiga piano tena. Safari hii nitakavyoipiga, nitaipiga kwa ajili ya kujazilizia baadhi ya sehemu kwenye hii piano ya kwanza. Nitakuja kucopy hii kodi na nitakuja kuipaste hapa chini. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, nitakuja kuzifupisha hizi noti zote. Baada ya kuzifupisha hizi noti zote, nitafuta noti za bezi zote. Baadaye nitakuja kuzibeba hizi noti zote, nitazisogeza mbele. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga melody, ambayo melody nitatumia gitaa. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nitafuata mzunguko wa hizi hizi kodi, nitapiga hapa. Noti yangu ya kwanza itapiga mpaka hapa, na noti yangu ya pili itakuja kupiga hapa, na noti yangu nyingine itakuja kupiga hapa, na ndapata kitu kama hiki hapa. Tusikize. Nitakuja kuselect hizi, nitakuja kuzisogeza tena hapa mbele. Kwa hiyo ambacho nitakuja kufanya kingine, nitakuja kuzichukua hizi tena, nitakuja kuzisogeza tena mpaka hapa. Safari hii nitakuja kuzishusha hizi hapa, na nitakuja kuongezea noti hizi zingine hapa chini ili kuongeza variation nzuri. Baadaye nitakuja kuicopy hizi zote, nitakuja kwenda kuzipaste huku juu. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitalia hivi. Kwa hiyo baada ya kupiga melody hiyo, nitakuja kupiga bass. Nita click hapa kwenye bass. Kama kawaida nitafuata noti zile zile. Noti yangu ya kwanza itakaa hapa, nyingine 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 itakuja kukaa huku mwishoni. Baadaye nitakuja kuzifupisha hizi noti. Kingine ambacho kitafata ni kuanza kuongezea noti zingine ili kuleta variation nzuri kwenye bezi. Noti yangu ya kwanza itakuja mpaka kwenye A ambapo ni hapa, na noti yangu ya pili itakuja kushuka chini ambapo itakuja kulia kwenye F mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Baadaye nitakachokija kufanya nitakuja kurudia tena mzunguko wa hivi hivi, lakini safari hii nitaubadilisha kidogo. Noti yangu nyingine itakuja hapa na nyingine tena itakuja hapa, lakini noti za katikati hapa zilizotakiwa kushuka hapa zitakuja kupanda juu. Kwa mfano noti iliyotakiwa kuwepo hapa ilitakiwa iwepo kwenye B. Kwa hiyo hizi noti mbili hizi zitapandishwa octave moja juu. Hebu ngoja tusikilize itakavyokuwa. Baadaye nitakuja kukopi kitu kama hiki. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ambavyo ilikuwa imepigwa biti, na hivi ndio vitu basic ambavyo ilikuwa vimepigwa, lakini vitu vingine vilikuwa vinaongezewa kama kujazilizia tu. Kwa hiyo ambacho nitakuja kuongezea kingine cha mwisho ambacho mule hakijapigwa kama nitakavyopiga mimi, lakini ni kitu ambacho kimepigwa ni blast. Blast imepigwa kama kunogesha tu wimbo, na mimi nitaipiga melodi yangu mwenyewe kulingana na vile ambavyo mimi na feel. So unaweza ukatumia idea hii pia na wewe kuboresha ya kwako. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, na noti yangu nyingine itakuja kukaa tena hapa, noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa, nyingine itakuja kukaa hapa. Baadaye nitakuja kuongezea noti zingine mbili au tatu, nyingine itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo ni just tu vile unavyofeel wewe. Kwa mfano naweza nikazichukua tena hizi nikazipandisha tena octave juu kuzipiga kama double, ukisikiza zitalia hivi. So hadi hapa nimefika mwisho, nikushukuru kwa kutazama video hii mpaka siku nyingine tena, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu au ulisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili kunipa nguvu zaidi ya kufanya video nyingine nyingi zaidi. Lakini unaweza kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Thanks for watching. See you.